Dirisha dogo la usajili ambalo lilishafunguliwa rasmi toka tarehe 16 kwa maana siku ya juzi, na vilabu vimepewa nafasi ama vimepewa muda kwa ajili ya kuweza kufanya usajili na kuhakikisha wanatumia muda vizuri ambao wamepewa, na TFF wameweza kusisitiza kuhusiana na hilo na kusema kwamba hakutakuwa na muda wa nyongeza. Kwa hiyo timu zinatakiwa ziweze kufanya usajili mapema kwa wachezaji ambao wanawahitaji. Young Africans imeendelea kutajwa kuweza kumwania mshambuliaji ambaye anakipiga kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda, na taarifa ambazo ninazo kwamba wameagizwa watu kwa ajili ya kuweza kumfuatilia mchezaji huyo ambaye anakipiga katika timu hiyo ya taifa. Ni nani utamfahamu hapa na kipi ambacho kimewafanya Young Africans kuweza kuvutiwa na mchezaji huyo? Vyote utavifahamu kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zote zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo ameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars ambayo ilikuwa inashiriki kwenye michuano ya CECAFA Senior Challenge ambayo inaendelea pale nchini Uganda imeshindwa kuweza kusonga katika hatua nyingine, kwa maana kwamba wametolewa na Uganda baada ya kufungwa kwenye mchezo ambao walikuwa wanaocheza. Hivyo Tanzania ama Kilimanjaro Stars itaenda kuwania mchezo, itaenda kuwania katika nafasi ya tatu ama kumtafuta mshindi wa tatu kati ya Tanzania pamoja na Kenya ambazo zote tayari zimetoka sasa. Maanake ni kwamba zinatafuta hiyo nafasi ya kuweza kupanda kwenye mshindi wa tatu. Michuano hiyo ambayo imeshirikisha nchi tofauti tofauti, lakini pia wachezaji mbalimbali ambao wameweza kupata nafasi kwenye vikosi vyao vya timu ya taifa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapigania ama wanapambana kuweza kupeleka kombe ama matokeo ya ushindi nyumbani. Young Africans ambayo ipo kwenye mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri ama wanatumia vyema dirisha hili dogo la usajili ambalo limefunguliwa, na ni wakati pekee ambao watu wengi, mashabiki pamoja na wapenzi wa timu hiyo walikuwa wakisubiria kwa hamu sana, ama walikuwa wanasubiria muda huu uweze kufika ili waweze kuona ni kipi ambacho kitafanyika kwenye kikosi hicho cha Jangwani chini ya wadhamini wa GSM ambao wameiahidi Young Africans kuweza kuhakikisha kwamba watasimamia vyema swala zima ama mchakato mzima wa usajili, na huku akiahidi kwamba wachezaji ambao watakuwa wanasajiliwa na kikosi hicho ni wale ambao watakuwa na quality kwa maana ya ubora wa kuweza kuichezea Young Africans ili kuweza kuondoa zile lawama ambazo zilijitokeza siku za hivi karibuni baada ya kuweza kuwaachia baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwa ni wa kigeni na walitajwa kwamba wamechemsha ama walishindwa kufanya vizuri wakiwa na Young Africans. Kwa hiyo uongozi kwa ujumla umeahidi kuweza kuhakikisha kwamba utasimamia vyema swala zima la usajili na kuweza kuleta wachezaji ambao watakuwa na tija kikosini Young Africans, lakini pia kuweza kuongeza ushindani kwenye kikosi na michuano mbalimbali ambayo klabu ya Young Africans inashiriki, hasa michuano ya ndani. Naizungumzia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia naizungumzia Azam Federation Cup, naizungumzia FA hapa. Kwa maana hiyo, ama ndivyo ambavyo tunaifahamu kwa ukaribu zaidi.
Young Africans ambayo tayari kwa kuhakikisha hilo imeendelea kuweza kuongeza nguvu za kufukuzia baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuweza kutua kikosini Young Africans, huku uongozi ukisema kwamba mashabiki wawe na subira kwa sababu vitu vizuri ama mambo mazuri siku zote hayataki haraka, na watu ambao watawasajili watakuwa wanawatangaza kama ilivyo kawaida. Tayari wameshakamilisha ama dili kati ya Young Africans pamoja na Tariki Sefu Kiakala ambaye ametokea klabu ya Dekenes ya pale nchini Misri ambayo inashiriki ligi daraja la pili kwa mkataba wa miaka miwili ambao utamweka mshambuliaji huyo kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Young Africans. Na Yanga bado imeendelea kutajwa ama kuhusishwa na kumsajili miongoni pia mwa wachezaji ambao anakipiga katika timu ya taifa ya Tanzania bara, izungumzia Kilimanjaro Stars ambayo bado iko nchini Uganda, Dimitri Nchimbi ambaye jina lake limetajwa mara nyingi zaidi na amehusishwa sana kuweza kujiunga na wanajangwani, na inawezekana kwamba baada ya michuano hii ya CECAFA itakapokuwa imemalizika basi tukamwona Dimitri Nchimbi akitua mitaa ya Twiga na Jangwani. Na taarifa ambazo zipo ni kwamba uongozi wa Young Africans pamoja na Azam huko kwenye mazungumzo ambako yanaelekea sehemu nzuri, ama mazungumzo yao yako sehemu nzuri. Kwa hiyo wakati wowote dili hilo litakamilika na Dimitri Nchimbi atajiunga na Young Africans. Kumbuki kwamba ni mchezaji ambaye ameng'aa akiwa na timu ya Polisi Tanzania akitokea Azam FC kwa mkopo. Kwa hiyo jina lake limetajwa mara nyingi zaidi ama amehusishwa mara nyingi sana kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Jangwani. Lakini pia Bakari Mwamnyeto ambaye anaichezea Coastal Union ya pale jijini Tanga ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa ama wanatajwa kujiunga na Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili. Taarifa zake zimekuwepo kabla hata dirisha halijafunguliwa ama kabla ya muda wenyewe. Taarifa zilikuwa zikizungumzwa sana kuhusiana na Bakari Mwamnyeto na nafasi yake ama kupata nafasi ya kuweza kujiunga na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kama mambo yatakwenda vizuri ama mambo yatakwenda vyema, basi tutegemee baadhi ya wachezaji ambao wengi watakuwa ni wazawa, lakini pia wale wa nje kama kawaida watatua nchini ama wataendelea kusajiliwa kama kawaida. Sasa Young Africans baada ya kuachana na Mganda Juma Balinya ambaye aliamua kuweza kuvunja mkataba na Young Africans kwa muda ambao ameweza kukitumikia kikosi hicho ama kwa wakati ambao alikuwepo kwenye kikosi hicho na mkataba wake alikuwa hajamaliza, lakini alifikia ama aliamua kuweza kufanya hivyo baada ya makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana kati ya Juma Balinya pamoja na uongozi wa Young Africans, na wakaamua kuweza kuachana naye ama kuweza kumwacha Juma Balinya kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine ama kwenda kukipiga katika timu nyingine. Sasa taarifa ambayo ipo hapa ni kwamba Young Africans wako mbioni ama uongozi wa klabu ya Yanga umetuma kikosi kazi nchini Uganda pale kwa ajili ya kuweza kumfuatilia striker wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes kwa ajili ya kuweza kupata saini yake katika usajili wa dirisha hili dogo ambalo limeshafunguliwa na litafungwa mwezi Januari ama 2020 tarehe 15 ya mwezi wa kwanza. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga upo katika mchakato wa kuweza kuboresha kikosi chake baada ya nyota kadhaa wa kimataifa akiwemo Juma Balinya, Sadney Urikhob kutokuwa sehemu ya kikosi hicho kwa sasa, huku wachezaji wengine kama Suleiman Mustafa, Isa Bigirimana, Maibini Kalengo wakiwa pia wanatajwa ama njiani kuweza kuachwa na kikosi hicho cha Jangwani. Hata hivyo, ukiachana na mchakato huo wa usajili unaoendelea kwa sasa, kuna wachezaji wa kimataifa ambao wameendelea kuweza kutajwa la jina la Fahadi Bayo, Striker ama mshambuliaji ambaye anakipiga katika timu ya taifa ya Uganda limeendelea kutajwa kama kawaida. Akizungumza ama amezungumza ofisa habari wa Young Africans Hassani Bumbuli na kusema kuwa kamati ya ufundi ya Yanga imetuma watu maalum katika michuano ya CECAFA kwa ajili ya kuangalia wachezaji wenye viwango, ambapo tayari wameshafanikiwa kuanza mazungumzo na Fahad Bayo kama ambavyo nimemtaja na mnukuu hapa, anasema mchakato wa usajili unaendelea kama ulivyopangwa. Kuna watu maalum ambao wameteuliwa kwa ajili ya kwenda kufuatilia michuano ya CECAFA kwa ajili ya kwenda kuangalia vipaji vya wachezaji katika michuano hiyo ili kupata nafasi ya kusajili wale ambao wataonekana wapo vizuri. Hadi sasa tayari kuna mshambuliaji wa Uganda Fahad ambaye wajumbe waliokwenda kule wanafanya naye mazungumzo ya awali, hivyo mipango ikikamilika tutamsajili. Lengo letu ni kuboresha kikosi chetu katika nafasi ya ushambuliaji moja, viungo wawili, beki wa kushoto na beki wa kati mmoja. Kuhusu wachezaji ambao tutawafungashia mikoba wapo na tunasubiria dirisha la usajili fungwe, ndipo tuweze kuweka wazi. Hassani Bumbuli alisikika na mimi nimemnukuu na naishia hapo kuweza kumnukuu Hassani Bumbuli. Kwa hiyo ni tayari watu ambao wameagizwa kwenda pale nchini Uganda kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mazungumzo ya awali kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya Fahad Bayo, na kama watafanikiwa basi huenda akajiunga na kikosi hicho cha Jangwani kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kumbuka kwamba michuano hiyo inaendelea, lakini timu ya taifa ya Tanzania Kilimanjaro Stars kwa Tanzania bara tayari imeshakwisha kutolewa kwenye michuano hiyo baada ya kufungwa bao 1-0 na Uganda The Cranes kwenye mchezo wao waliocheza. Kwa hiyo Fahad Bayo ni live kabisa ama kama ambavyo nimekujuza hapa na umeweza kufahamu. Kwa hiyo wakati wowote tusubirie, pengine mashindano yatakapomalizika tu endapo watakuwa wameridhishwa na kile ambacho wamekiona ama kile ambacho anakionyesha Fahad Bayo, basi mkataba utamhusu ama atakuwa mchezaji wa Young Africans, kwa maana kwamba atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kitakuwepo kinashiriki michezo mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini pia ikiwemo michezo ya FA. Na kwa mujibu wa uongozi wa Young Africans, nilimsikia Antonio Nugaz akiweka wazi kwamba baadhi ya wachezaji ambao watawanasa kwenye dirisha hili dogo la usajili kwenye siku za hivi karibuni, tutarajie kuweza kuwaona kwenye michezo ya mbeleni, kwa maana ya kwamba michezo ya away ambayo Young Africans wataenda kucheza, lakini pia mchezo wa watani wa jadi ambao umekuwa ukitajwa sana ama unahusishwa sana pamoja na usajili ambao unaendelea. Tumtazame Fahad Bayo, vipi kiwango chake na kuhusishwa kuweza kujiunga na wanajangwani. Hebu acha maoni yako alafu nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo taarifa hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Assalamu alaikum.